Tumelipa lakini milioni hata risiti zake zipo, ni inalipa sasa pesa mjini karibu yeye peke yake analipa karibu milioni 1 na laki milioni 1 laki.
Yaani tukianza kuchambua milioni 13 ya hiki kidude hazifiki, kwa sababu hakuna kipi hapo ulichokifanya.
Ndio. Ndio.
Vitu ni vile vile vya siku zote. Zege hapa utakuwa umetumia tipu moja tu,
Na labda ungekuwa umekijenga angani.
umetumia tipu hii moja kwenye 270,000, tipu moja. Ukija kuchukua hizo nguzo, nguzo moja hapo ikizidi sana ni shilingi 30,000 70,000, zimeenda hizo na ikizidi hiyo nakupigia za kwako, lakini nguzo zilizoweka hapa hazifiki hata 20. Hizi nguzo zilizoweka hapa hazifiki 20, ala milioni haifiki. Unanielewa? Tukija fencing wire, bando moja lile complete, kwa maana kwamba mita 10 sijakosea itakuwa ni 60,000 mpaka 75. Hapa sijaenda hata ngapi? Si unaona hiyo? Ile yenyewe ukilifungua, yaani ukifungua yenyewe unaweza kupiga karibia zaidi ya mita 10. Anakuja kwenye aluminium hivyo hivi. Haka kakizidi sana atakuwa kufanyia 180,000 kwa sababu hii hapa ni ngapi? Tupime. 1.2.
Mimi
Ya sio kwamba unanielewa, nataka nikuelezee ukweli yani unaofahamu kwenye ujenzi.
naelewa naelewa unachoniambia.
Yaani hivi vitu usione mtu anakuambia kitu kwamba hakuna pesa inayotumika hapo. Kwamba kubwa milioni 13 hivi. Mabati yenyewe uliyoweka umetumia mabati gani? Alafu
Ya
ya geji ngapi?
mimi geji 28.
Haya ni maskava au ni masigini? Umetumia ni maskava. Haya maskava moja sio 38,500.
65,000, 60,500 kwa mita 21,000.
Umetumia ipi?
Kwa hiyo kwa lote ni 63,000.
Umetumia ipi? Umetumia ipi sasa? Maskava ipi?
Hiyo ya bei ya shilingi 60,000.
Alafu maskava ni shilingi 38,500. 38,500 maskava ya Arafa. Tena hiyo nazungumzia reja reja kule, lakini ukienda kiwandani inapungua. Max cover.
Fundi huyo fundi hajafika unge mpira. Huo mpira wenyewe kwanza uko unaungwa hapo. Usikute hata upo na nikikuta upo utanikera. Uko wapi mpira? Unaungwa unatoa nje. Hebu mulete niuone. Huo mpira upo?
Kwa sababu anachokizungumza ndio ni kweli wasiwasi, lakini kwa kawaida, kwa sababu maji kwanza wanapimwa.
Utaratibu uko hivyo. Pale miundombinu mizuri ya chlorination inakuwa na drop kule ndani kulingana na kiasi cha maji kilichoingia. Wewe unahitaji maji unaweka chlorine ndani. Haya ukiweka unajua kuna kiasi gani cha maji. Afu wewe mzee wewe. Ukizungumza sasa sikia kiongozi za Mungu anapokea watendaji. Nisikia majibu kama mtu anakuambia rafiki yangu. Hata kama una taaluma ya maji kweli. Hebu acha kutudanganya basi viongozi. Unamchukua hata mkoa wewe una taaluma ya maji.
Sina hata kidogo.
Ndio ushaanzishwa wewe tukusanya mimi na wewe wote.